Lakini kwa upande wa harakati ya miaka 5 nilifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nadili na ile ambayo ni lengo kuu la diwani, kuchochea maendeleo katika wadi ya Wara. Diwani kama diwani hana mfuko, diwani hana uwezo, lakini diwani ana silaha ambazo anastahili atumie. Silaha ya mwanzo ni kuhakikisha kwamba mdomo wake unaongea vizuri, lakini silaha ya pili kwamba hakikisha kwamba tuna mifuko sisi ya mwakilishi na mbunge kupitia manispaa. Kama diwani na lengo na sheria kubwa, mifuko ile pale kuitumia vizuri jua wananchi wangu, ili miradi iende kwa upande wa maji, upande wa skuli na mambo mengine. Kwa kama diwani nilifanya kazi kuchochea maendeleo, lakini si hivyo tu, nilifanya kazi kuhakikisha kwamba najiongeza kama diwani, kuishi na watu vizuri, kuomba misaada kwa wale ambao wana uwezo, na kila ambao nimeyafanya jamii wanafahamu na wanaelewa, sitaki niyadavue, muda hautoshi. Lengo la kuja hapa, nimekuja kwanza kuwasemeni kwamba nawashukuruni sana kwa kunisikilizeni awamu ya mwanzo, lakini leo kwa heshima kubwa naombeni munisikilize kwa ridhaa yenu, kwa uchungu wenu. Unasema unaosema kwamba mtoto ni mtoto na mtoto hanyoshi yote. Nilifanya ambayo nilipewa kudra na Mwenyezi Mungu, yale ambayo sikuyafanya, kuna changamoto ya muda haukutosha, kuna changamoto nyingine, lakini maisha yanakwenda mbele, harudi nyuma. Naombeni ridhaa yenu nyote, munipe kura za ndio, jana kwa roho safi, bila ya kinyonge, niko pamoja na nyinyi. Yale ambayo mapungufu yatokezea kibinadamu, tutashirikiana na nyinyi kuyarekebisha.
Sina budi kukishukuru chama chetu cha Mapinduzi kwa kunipa fursa ya kuwa mgombea udiwani wadi ya Wara. Lengo na madhumuni ya kusimama hapa ni kuwaombeni kura zenu, ushirikiano wenu. Naamini mtakaponipa kura zenu za ndio, tutafika mbali kimaendeleo.
Mimi ni kijana mdogo sana mnaniona hapa mbele yenu. Mliopo mbele yangu wengi ni mama zangu, wengine ni ndugu zangu. Nimekuja hapa kutaka ridhaa yenu, sababu bila nyinyi kunipa mimi ridhaa hamna kitu. Siku ya leo kuzungumza yenu ili mtufahamu, mtuelewe. Wazee wangu, ndugu zangu, dada zangu, naombeni kura zenu siku ya tarehe 4. Naombeni twende mkanichague ili nije niwatumikie katika wadi ya Wara.